Tukimaliza kujengea Sunday school, the next project ya ghorofa tunajenga hapa nje ni hospitali yetu ndogo, ili watu wa area hii na watu wetu wa kanisani waanze kusaidika. Si hapo ni pazuri? Ni tuthiete wega andũ a Ngai. Sasa nataka tuombee gari letu na we dedicate our ambulance na hapo iko na fridge na hira mna nene to no mwĩcirie gũteng'era handũ mũthiĩ na ihenya mwĩcirie mwakie ĩno ate mũgambie wiwi mũhingũrĩrwo. Eh? Unajua wanaweza toka waseme Bishop nigetha tuhiũhe nĩ tũthiĩ na kĩ. Hii ni hospitali na hospitali ichezangu inayo, si ni ukweli? It is in the care of our doctors na Mungu wetu ni mwaminifu. Si Mungu ni mwaminifu? Miaka 2 tumefika hapa na miaka 10 tutakuwa wapi? Eh? Miaka 2, fungua tu Chris, haina shida. Miaka 2 tumefika hapa na unaona mpaka pale juu iko na ya kusema mkikosa kufungua jam pale juu iko na microphone, mnasikia mnaambiwa muondokee mgonjwa. It is a good facility na tunashukuru Mungu sana sana sana. Kwa CM ukiona hii gari imekupita mahali unalinga sababu ni yako, si ni ukweli? Unalinga. Ambulance sio kitu ati naweza nikachukua nikabebe nayo viazi, si ndio Beth? Si ni kazi mzuri? Kwa hivyo kabla tu idedicate, Elias utasimama hapa sababu kule juu tumefunikwa. Where is the microphone? Tupatiwe microphone, Elias aseme kitu wakiwa na Reverend Joy, kwa sababu wao ndio wamesimamia health department in this church. Wakimaliza wachungaji wetu watayarishe mafuta, we dedicate our vehicle ndio itoke pale nje, tuendelee na ibada. Mmefurahi eh? Amen.
Bwana asifiwe JCM.
Amen.
Praise God this morning.
Amen.
Tumefurahia. I want to thank God leo asubuhi, asubuhi ya leo. This is one of the vision yenye imekuwa na our bishop. Nakumbuka ile siku ya widows niambia ningetaka kuona ile maneno imefanyika Nakuru ikifanyika kwetu. Naye bishop akachukulia vision hapo akasema itakuwa hata zaidi ya hiyo. Na hiyo maneno ndio naona ikifikia asubuhi ya leo. This is a milestone for us. Even for the online team, my pastor. Those people wenye wako nje na wameacha wazazi wao huku, wameacha watoto wao huku, there is something that will really benefit them. And I want to thank the Brothers of Compassion, Bishop, for this vision. Mamtosha, now you see the reason as to why hatukuweza kulipa ile pesa ilifaa kulipwa hospitali juzi. Tulikuwa tumekaa mahali na askofu. Niona ametuma account yake ilibaki 0 point something, hizo zingine ni cents. Kabla niitishe pesa Elsie, nikashindwa kumuitisha. But hii wiki Elsie na Mama Irongo Catherine Igoki, hao washirika wetu wawili bado tunawashughulikia. Na ndio maana chenye tulifaa kulipa sikuweza kumwambia. Niliona amedrain all the account, tukaanza kupiga simu, nikaona amepigia patron, tukapigia kila mtu, lakini we thank God leo ambulance yetu iko hapa. The number ya our ambulance and our health program is 0746 666 111. Hata kama umelala ni namba yenye hata utaandika mahali 0746 666 111. Nikiwa hapa nilikuwa na activate WhatsApp ya hiyo namba. That number is available on WhatsApp. Ukiona ukimepiga haijachukuliwa, just send a message or even send WhatsApp to that number. Kesho askofu vile ulikuwa umesema namba yetu itakuwa kwa ambulance. The next, this was in our strategic plan ya health, this was number 4. Ilikuwa tumeiweka August.